Toka mkutano mkuu wa Young Africans, Yanga imepata hasara ikianika usajili na mishahara ya kina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki kwa msimu wa 2023/2024. Muhtasari, ripoti hiyo iliyowasilishwa katika mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans uliofanyika kwenye ukumbi wa JKNICC ilionyesha kwamba Young Africans ilipata mapato ya jumla ya shilingi bilioni 21.19 bilioni, lakini matumizi yalikuwa ni shilingi bilioni 22.29, hivyo kuingiza hasara zaidi ya shilingi bilioni 1. Klabu ya Young Africans imepata hasara zaidi ya bilioni 1 kwa mujibu wa ripoti yake ya mapato na matumizi kwa msimu wa 2023/2024. Ripoti hiyo iliyowasilishwa leo katika mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans uliofanyika kwenye ukumbi wa JKNICC ilionyesha kwamba Young Africans imekuwa na msimu bora, lakini matumizi ya pesa yameongezeka zaidi. Usajili na uhamisho wa wachezaji kama kina Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula, Joseph Guede ni moja ya maeneo yaliyotumia fedha nyingi, ambapo shilingi bilioni 3.5 zilitumika kuhakikisha klabu inapata wachezaji bora na kwa wakati. Gharama za mishahara kwa wachezaji na benchi la ufundi zilitumia pia sehemu kubwa zaidi ya bajeti ikifikia shilingi bilioni 7.39. Hii inaonyesha nia ya klabu kuboresha viwango vya wachezaji na kuhakikisha wanapata maslahi bora. Matumizi mengine ni muhimu na pamoja na usafiri, chakula na malazi, ambapo klabu hiyo ilitumia shilingi bilioni 2.89 kuhakikisha wachezaji na benchi la ufundi wanapata huduma bora wakati wa safari za kambi za mazoezi, maandalizi ya mechi yaliyogharimu shilingi bilioni 1.8. Fedha hizi zikiwa zinaelekezwa katika kuhakikisha vifaa na maandalizi yote muhimu kwa ajili ya mechi yanakamilika kwa wakati. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi imechukua shilingi bilioni 2, fedha hizi zikiwa ni kwa ajili ya bonasi na zawadi kwa wachezaji na makocha kutokana na mafanikio mbalimbali. Gharama za kambi zimesimama kwenye shilingi milioni 702, huku compliance ikigharimu shilingi milioni 944. Gharama za kiutawala zimefikia bilioni 1.4 ikijumuisha matumizi ya ofisi za mishahara ya wafanyakazi kwa utawala. Aidha, Young Africans imetumia shilingi milioni 424 kwa ajili ya masoko na shilingi milioni 503 kwa ajili ya kugharamia gharama za kifedha, ambazo pamoja na riba za mikopo na huduma za kibenki, jumla ya matumizi yote kwa msimu huu yamefikia bilioni 22.29. Ripoti hiyo imeonyesha jinsi klabu ya Young Africans imekuwa ikijitahidi kuboresha miundombinu na ustawi wa wachezaji kupitia matumizi bora ya fedha. Kwa uwazi huu, Young Africans inatarajia kuendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa wanachama na wadau mbalimbali ili kuleta mafanikio zaidi katika msimu ujao. Lakini umekuwa ni msimu ambao mashabiki na wanachama Young Africans wameiunga kwa kiasi kidogo, kwa sababu msimu uliopita mashabiki na wanachama Young Africans walichangia shilingi bilioni 1.3 katika mfuko wa Young Africans, ambapo msimu huu wanachama ambao wamelipa ada zao pesa iliyopatikana ni shilingi milioni 600 pekee, kitu ambacho kimefanya pato kushuka kwa Young Africans na kuingiza hasara ya shilingi bilioni 1.